Unayemlilia mchumba eti kakuacha, unayemlilia mchumba eti kakukataa, unayemlilia mchumba eti kakuibia, jua mchumba hajakuibia, mchumba hajakuacha, mchumba hajakukataa. Wewe mwenyewe ndo umejikataa, wewe ndo mwenyewe umejiacha, wewe ndo mwenyewe umejiibia. Unapompa mchumba kitu, jua hicho unahonga au unatupa au unatoa tu na usitegemee malipo yoyote. Kipindi cha uchumba sio kipindi cha kujikomba kwa mtu. Kipindi cha uchumba sio cha kuenda na uhakika juu ya mtu fulani kwamba huyu amesha ni promise, huyu atanioa au nitaolewa kwake. Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho usipoenda na akili utapigwa, utaibiwa, utachanganya. Na pia mchumba asipoolewa kwako, usianze kulalamika, usianze kujuta, usianze kuteseka, usianze kuwa ni mtu ambaye unaumia, unahangaika kwa huyo mtu. Jua wewe mwenyewe ndo umechanganya mafaili. Uchumba sio mapenzi wala mahaba, sio kipindi cha kuonesha mapenzi au mahaba, ni kipindi cha kuchunguza, kufanya tathmini na kuchagua kilicho bora. Sio kipindi cha kwenda kulewa, kuchanganyikiwa, kudata na kuumiza akili yako juu ya mtu. We kazi yako ni kufungua milango, vije vitu vingi, uchague kimoja kilicho bora. Kitu bora huwezi ukakipata kwa kitu kimoja. Ukikomalia kitu kimoja, unatafuta maumivu yako mwenyewe. Unapokomalia kitu kimoja, unatengeneza hasara yako mwenyewe. Unapokomalia kitu kimoja, unapoteza uhuru wako mwenyewe wa kuchagua kilicho bora. Unapomlilia na kumng'ang'ania mchumba fulani akuoe, jua wewe umepoteza thamani, huna hadhi wala haufai kuolewa kwa muda huo au kuoa kwa muda huo. Usipoweza kukomaa kiakili, usipoweza kukomaa kimawazo kwamba na kujua mchumba sio mtu wako, sio mpenzi wala sio mme wala sio mke. Mchumba ni mtu ambaye yupo kwenye majaribio. Kitu chochote ambacho kipo kwenye majaribio ina maana kinaweza kikuache au wewe ukiache. Uwe tayari kukiachilia ukiona hakifai au chenyewe kikikukataa. Unapomng'ang'ania mchumba ukaanza kulia, kulaumu, oh, umenipotezea muda. Yeye hajakupotezea muda, wewe ndo umejipotezea muda kwa kutanguliza mapenzi badala ya kutanguliza akili ya kufanya uchambuzi na upembuzi yakinifu na wakina. Lazima tufikie hatua tuache kuwalaumu wachumba wanaotuacha. Lazima tufikie hatua tuache kuwahukumu wachumba wanaotuacha. Lazima tufikie hatua tuache kuwaona wabaya wale wachumba wanaokuja kwako wakakutumia alafu wakakuacha, au ukawatumia wakakuacha. Hicho ni kitu ambacho wewe mwenyewe unajitesa mwenyewe, unajiumiza mwenyewe, unajichanganya mwenyewe. Wewe ndo unayechanganya mafaili kati ya ndoa na uchumba. Mchumba hapewi hela, mchumba hahudumiwi, mchumba sio mume wako, sio mke wako. Mchumba ni chombo cha majaribio cha kupima ili uje upate kitu kilicho bora. Na wachumba lazima wawe wengi, sio moja. Unapomkomalia moja, unapoteza haki yako ya kupata kilicho bora hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.